Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya EGTM TV. Jina langu ni Philip Juma, kipindi kikiwa Tunda la Imani. Kumbuka wiki iliyopita hatukumaliza mjadala kuhusu Madam Lydiah ambaye alipitia mengi, na leo tena tuko na yeye hapa ndani ya studio ili aweze kutueleza zaidi yaliyomkumba na jinsi alivyoepukana na yale maneno yaliyokuwa yanamsonga pamoja na magonjwa yaliyomkumba akiwa nyumbani na pamoja pia baada ya kuzunguka hapa na pale kutafuta tiba, lakini tiba lake likapatikana katika madhabahu ya Edeni. Pengine dada Lydiah, kuna mtazamaji mwenye hakuwa amekutazama wakati ule ambapo ulikuwa, pengine unaweza jieleza kikamilifu, wewe ni Lydiah kutoka wapi, na utueleze mengi jinsi unavyojua hali yako. Kwa sababu kuna yule ambaye yuko pale nyumbani hakutazama wakati ule, hasa anataka kujua leo ni nani, ni mgeni pengine kwenye channel na anataka kujua ni nani. Pengine unaweza karibia utueleze. Karibu.
Okay, kwa mara nyingine tena nimerudi katika studio yetu ambayo kwa majina yangu ni Lydiah Kagai. Mungu ni mwema, na jinsi nilivyowaeleza, hali ambayo niliweza kupitia ndani ilikuwa hali ngumu, hali ya mateso ambayo nilitembea mbali na mbali pasipopata suluhisho, lakini wakati nilipofika katika kanisa la Edeni kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Kenneth Asheri, aliweza kunielekeza na kuniweka katika ndani ya maombi, na nikaweza kuambatana na himizo yake kwa mafunzo yake na jinsi alivyokuwa amenielezea tufanye. Aliweza kuniombea ombi la moto kupitia Church Wine na nikaweza kupata uponyaji nikiwa ndani ya hii kanisa, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama angekuwa nabii wetu nilikuwa napitia hali ngumu pasipokuwa na mwisho, lakini ninashukuru kwa sababu nabii wetu ni mwema, alinielekeza na ndiposa nikaweza kupata uponyaji.
Asante sana dada Lydiah, karibu na waweza kutueleza sasa mahali ambapo tuliachia ni kipi haswa kilifuatia baada ya kutoka hapo. Unamaanisha tatizo lako ama magonjwa yako yote ambayo yalikuwa yanakusumbua yaliishia hapa Edeni?
Iliisha.
Na pengine unajua kuna mtazamaji ambaye yuko pale nyumbani anatazama, anasema pengine kama nami niko na ugonjwa kama huu, pengine kuna ugonjwa ambao umenisumbua kwa miaka mingi na sijaona kama daktari ameweza. So unaweza ambia mtu kama huyo nini?
Nitamwelezea hivi. Kuna magonjwa unaweza kuwa unapitia, maybe hauelewi ni gani. Yaani ni venye tu nilikuambia ya kwamba unaweza gonjeka malaria, unajua nitaenda ninunue dawa ya malaria nimeze. Ama homa utanunua dawa ya homa. Lakini sasa kama hii yangu unapitia yani situation kama hiyo, lakini ukienda mahali popote imeshindikana, mpaka hadi watu wa kwetu wenyewe walishindwa. Mamangu alikuwa ananiuliza, hii damu inatoka kwako tu wewe? Ninamwambia tu he, na hana vile atanisaidia. Hata watu wetu wote hata hakuna mwenye angeweza kunisaidia. Juu kama nilienda hospitali tatu, nilienda Lumakanda.
Hukujaribu miti shamba?
Hadi mitishamba ushago, kusema ukweli naye pia tena tu nilipewa.
Ndio hapo nilikuwa unajua umetutajia tu hospitali hospitali, lazima unajua, mimi najua mwanadamu kuna mahali penye panafikia anaona hali imekuwa ngumu.
Lakini
So kama nimejaribu hospitali, nimejaribu hospitali, so lazima nitafute huyu mtu wa kando miti shamba. So kama ulitafuta huyu mtu wa miti shamba ukakunywa dawa, sijui kama ulikunywa hizo madawa, ulifanya nini, ama ulichanjiwa, sijui, unajua sikuwa hapo, so pengine wewe unaweza tuelezea hapo hivyo.
Hadi hizo nilikunywa kwa sababu saa wakati wenye saa nilienda ushago, unajua sasa huko mamangu naye tena mpaka ilibidi hata naye ajaribu, alijaribu kueleza yako wenzake, mtoto wangu amekuja hapa ni hivi na hivi na hivi. Hadi hiyo ilishindikana. Kwanza nilikuwa napatiwa dawa ya kienyeji nakaa kama nakufa kabisa, ndio ilikuwa inazidi kabisa.
Ilishindikana kabisa, sikuwa na amani, sikuwa na cha kufanya.
Mhm. Mhm.
Na hata yani nilikuwa naona tu, yani hata mimi nilikuwa nakaa nasema tu hasa hata nikikufa ili tu hata nipumzike. Juu sasa kama nimejaribu njia yote na hata sijijui, mara niko na watoto, mwenyewe niko hiyo hali, hata sijui nianzie, kila hospitali nimeenda imeshindikana, hapa imeshindikana.
Mhm. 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 Mhm.
Mpaka hadi wakati nilifika hapa kwa nabii, ndio nikawa huru.
Mhm. Kaa huru. Kumaanisha dawa yako ilipatikania hapa.
Ilipatikania tu hapa,
So hali ikawa sawa.
hali ikawa tu sawa.
Kando na hayo ambayo umetueleza, dada Lydiah, ni jambo lipi ambalo tena limewahi kutokezea? Pengine unajua nimeona uko na historia nyingi sana ya magonjwa. Unajua kuna mtu ambaye anakuanga na historia nyingi, kuna mwenye anakuanga na historia sijui wanasemanga kuna historia ya wizi, kuna historia ya magonjwa, kuna historia ya uchawi, kuna yaani historia ziko nyingi, kuna historia nzuri na historia mbaya. But sasa yeye yako hii ni historia nzuri kwa sababu ulikuwa mahali pabaya lakini Mungu akakuokoa. So kando na pengine kichwa kukuuma na mwili kuuma, kuna lingine ambalo pengine litokezea ukaona ya kwamba daktari hawezi hadi ikafika mahali ukakujia nabii?
Okay. Nikiwa katika hili kanisa, bado ninaendelea tu kuwa na ushuhuda kwa sababu maisha ya mwanadamu inakuanga mwisho kama umekufa. Lakini kama ungali hai, bado ukiendelea kuona mengi, yani ninajifunza ya kwamba uendelee tu kaa ndani ya kanisa na udumu tu ndani ya maombi, kwa sababu yani siwezi sema ati mimi ni Mungu, nisema ati sasa ati niseme mimi niko tu sawa, nimejisikia tu niko tu uhuru. Nikiwa ndani ya hii kanisa, imekuwa mwezi wa 5 ambapo nilienda ushago. Wakati nimetoka kule, pia tena nimekuwa mgonjwa kabisa kabisa, hadi nikakosa kujitambua. Nilikuwa mgonjwa, ikiwa wakati wa jioni, nikasikia tu baridi imeniunikia kwa mwili, najifunika blanketi hakuna, blanketi hakuna, nikasikia baridi imejaa tu kwa mwili. Kisha nilikuwa ndani ya nyumba na watoto wangu, alafu fahamu ikapotea tu. Hasa hata sikujua nini yenye inatendeka. Nilishtukia tu nikiwa kwa nyumba watumishi wa Mungu wamefika, lakini hata sijijui, sijielewi, nasikia tu kama nyumba inazunguka tu yote, hata sijielewi. Kisha nilipopata fahamu kidogo, ndio nikapata ni Pastor Lilian, walikuwa karibu na mimi, wamenizingira na walikuwa na maji.
Kumaanisha watu waliingia kwa nyumba yako na hujui kama kuna mtu kwa nyumba.
Hata sikujua.
Mhm.
Kwa sababu ndio yani nilisikia mwili imejaa baridi, kitu kama baridi, nikasikia natetemeka, hata sijiwezi, nikasikia kama nyumba inazunguka tu. Kisha sasa hata sikujua, yani kupata fahamu yangu ni venye ninapata watu wa kanisa kama wamenizingira na nimepatiwa maji ya nabii.
Kumaanisha ulikuwa umeenda nyumbani Ushago ama nyumbani hapa Nairobi?
Nilienda ushago na
So kufika Ushago ndio hali ikawa hivyo.
nikifika ushago nilikuwa nimeenda matanga.
Mhm.
After ya kurudi ndio nikaanza, na nilikuwa tu mgonjwa tu kighafla tu.
Mhm. Mhm. Yaani ulitoka nyumbani ukafika hapo ukawa mgonjwa kighafla.
Nikawa tu mgonjwa tu kighafla tu.
Mhm.
Na nabii alikuwa ameniambia pale nyuma inafaa afike kwetu kwa boma aombe, kwa sababu alikuwa ameniambia mambo kadha wa kadha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukumbuke nikienda sikuwa nimemfahamisha naenda.
Mhm. Mhm.
Mimi nilifurahia tu ninaenda matanga, na ni kwetu nilikuwa nimekaa miaka kama sijai kanyaga kule.
Alifanya. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini
Hata ni kama ulisahau.
niliporudi hapa niliona chenye niligonjeka vibaya.
Mhm. Mhm. Mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri wa kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry anakualika kwa ibada ya uponyaji na ukombozi itakayofanyika Kawangware Gatina katika kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry kuanzia saa 2 za asubuhi. Wagonjwa na watu wenye mahitaji mbalimbali wataombewa. Njoo kwa imani na Mungu atatenda. Kwa Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kwa nambari ya simu 0725 783902. Karibu.
Mpaka hadi venye ilifika usiku, sikujua hata watoto ndio walipiga simu. Sasa kupata fahamu ndio nikapata ni watu wa kanisa tu wamenizingira na wamenipatia maji ya nabii. Na sasa ndio ilirudisha fahamu yangu. Kisha baadaye mwili ilidhoofika tu, sikupata hadi nguvu.
Hebu nikuulize swali. Umesema ulipewa maji. Maji. Kwani nini kilikuwa kwa maji ndio kikafanya nini fahamu ikarudi?
Sasa nilipoamka ndio nikapata ninapewa maji, nikiangalia naona chupa imeandikwa EGTM. Ndio nikakumbuka hii ni maji ya church. Na ndio hapo sasa nikapata nimepata ufahamu, ndio hadi nikaanza kuongea kwa umbali.
Kumaanisha yale maji yako na nguvu fulani?
Ndio ili yaani nilipata kama mwili imejaa joto, kisha nimeamka naangalia, lakini ninaongea tu vyangu.
Okay, umekunywa maji lakini bado unaongea kivyako, vitu vyenye haviko, hujui chenye unaongea, yaani kama wazimu sasa.
Sijui chenye ninaongea. Kama sasa tu wazimu, yaani hata sijijui.
Kumaanisha maji yangefika basi wewe ungekuwa saizi pale street.
Hata kabisa. Sasa ndiposa wakakaa wakaomba, wakaenda asubuhi.
Then
Hata singeshuka kwa kitanda. Hata sikuwa najijua hata ni mimi. Sasa ndio nabii alitumana, tena nikakuja hapa church, ndiposa nabii akaniombea. Hadi akiniombea hata sikuwa najua niko wapi.
Yaani ulikuwa ushakunywa maji lakini usiku, lakini sasa hali pia ikaja.
Usiku. Hali sasa ikawa sasa, ndio nimepata fahamu lakini mwili sio yangu. Sina hata nguvu. Hata siwezi tembea nifike pale. Walinichukua kwa pikipiki nikafika hapa kanisani, pia tena nabii akaniombea. Aliponiombea ndio mwili ilikuwa imepata nguvu kidogo, lakini bado hata sikuwa najielewa. Hata nilifika hapa kama sijielewi. Sasa ndiposa ikawa tena bado nitumie church wine, ndio nikaweza kupata nguvu, ndio sasa nikuwe tena venye niko sasa, hali yenye nikomo vizuri, lakini ilitake kama wiki 3 mwezi hivi kama sijijui pata sasa ya kutumia church wine. Ndio sasa nikarudi nikawa tena na nguvu.
Kumaanisha tatizo lilikuwa nyumbani ama lilikuwa huko?
Ushago.
Ushago. Ulijuaje? Ulijuaje tatizo lilikuwa ushago?
Juu sasa kama nitoka tu hapa nikiwa mzima, lakini saa baada ya kutoka kule ndio sasa nikajikuta tena niko tena kwa hiyo hali.
Nabii hakuweza kuambia mahali penye tatizo lilikuwa?
Na pia aliniuliza, ukienda nyumbani uliniuliza? Nikamwambia hapana. Si nilikwambia kwenyu mpaka nifike.
So hapa akakwambia.
Akaniambia sasa umeona repercussion ndio hiyo.
So kutoka hapo ukaombewa, saizi umerudi ukiwa sawa.
Sasa ninashukuru sana.
Hey, uko na ushuhuda mrefu kweli. Sasa ni imani yako ndio inakusukuma hivi ama ni kitu tu? Kwa sababu unajua pengine ulikuwa unaenda hospitalini ama unaenda kwa wale watu wa mitishamba, hauna ile imani ya kusema utapona. Ulikuwa na imani ukienda hospitali ya kwamba utapona?
Wakati nikiwa ushago, nilikuwa nimechanga. Yaani hata sikuwa mambo ati niende, yaani niliishi tuko kama yaani juu nilienda mahali penye sikuwa najua mtu yoyote. Nilikuwa pale na watoto na niko peke yangu na hakuna relative. Sasa wakati nilianza kaa na wao, nilikaa nikiwa tu sawa, but mwaka wa 3 ndio majaribio ikaanza. Sasa ikaonekana ni wivu ndio imeanza kuinuka mahali pale. Na ilikuwa mbaya sana. Mimi ningekufa kitambo. Kitambo sana, singekuwa hata hai. Na saa hii nikiwa hapa, hadi nikilala, saa ingine mawazo yangu yakirudi tu vizuri kama nimelala. Naangalianga kila kipindi yenye nilikuwa napita ndani. Mpaka naona, yaani kumbe nikipita hapa hata haikuwa nipite. Naangalia najiuliza, na hii wakati wenye ilikuwa inapita, kumbe ilikuwa tu ni maombi. Sikuwa najua ni maombi. Kwa sababu kama kusema ati ni daktari, hata singerudi tena kukaa hapa. Ningekaa tu ushago. Lakini sasa juu haingewezekana na sijui kama angekuwa nabii, mi hata ningekuwa nimekufa nimeacha watoto wangu, singekuwa ninaishi na wao.
Yaani kuna jambo kubwa sana nabii amekufanyia.
Sana sana.
Kwa sababu unajua wanasema imani, ukiwa na imani, imani ile kidogo kama punje, punje la nini? La haradali. Unasema kwamba inaweza fanya mlima ukahame. Lakini sasa wewe pengine imani haiko kwa daktari, basi imani ikawa kanisani ama ilikuwa wapi?
Asa hadi kufikia tu saa hii, saa yenye niko tu na dakika tu hii, mimi hata akuwe ni mtoto, ikuwe ni nini, mimi najuanga tu uzima wangu tu ni hapo.
So mtoto akigonjeka huwezi ukampeleka hospitali?
Hata sio rahisi watoto wangu wagonjeke.
So uko fully covered.
Hakuna hata, yani hata sio hata dawa huwezi pata kwa nyumba yangu. Wako tu wazima tu mpaka wa leo hii. Juu sasa unajua pia hao tena wako ndani ya kanisa. Hakuna shida tena ati ni hospitali ama hata kukohoa ama ni nini. Hapana, mimi niko tu, imani yangu iko tu, niko tu ndani ya kanisa. Na nikiwa hapa huwa najisikia sana. Hapa nikiwa hapa hata siwezi ogopa kutoa ushuhuda mahali popote, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nimejua yale yenye nimepata kwa hii kanisa, yenye mtu mwingine hawezi akakufanyia.
Pengine sasa huo ni ushuhuda ambao umetuambia. So kando sasa, baada ya Mungu kukutendea haya yote ambayo kupitia kwa mtumishi wa Mungu, ni hatua gani ulichukua hasa, pengine kama kuna utumishi ambao uko nao hapa kanisani, ama uliamua tu juu Mungu amenitendea so nitakuwa nafanya kazi ya utumishi tu, kufanya nini? Pengine ni kutoa sadaka ama ni kufanya hivi na hivi. Unajua kuna mtu anakuanga na mawazo tofauti. Kuna mwenye anasema kwa sababu nimefanyiwa hivi na hivi na hivi, nami wacha nifanye hivi na hivi ndio nizidi kuwa katika ile neema ambayo pengine hii nami inaweza nifunika zaidi nikizidi kufanyia Mungu kazi kama hii.
Okay. Yes.
Sijui pengine kama uko mahali popote ambapo unasaidiana na kanisa.
Okay, sasa mimi mwenyewe ninafunza. Mimi ni mwalimu. Nimefunza kwa miaka inaelekea kama 17 hivi.
Miaka nyingi. 70.
Nilianza kufunza pale Catholic St. Francis. Nimefunza pale miaka 12 na ninafunza hawa watoto wadogo. Ninafunza watoto wadogo. Nimefunza hapo hiyo miaka. Then
So kidogo ukisema umefunza Catholic, unajua ukisema Catholic, St. Francis ni kanisa. So sijui ulikuwa unafunza Sunday school, ulikuwa unafunza ECD, ama ulikuwa unafunza upande gani? Sasa hapo unajua kusema unaona hapo? Yeah.
Okay, mimi ni mwalimu wa ECD na nilianza kufunza hapo 2001 watoto wa nursery na baby class na pre-unit. Nilikuwa nafunza zote zikiwa zimeshikana tatu. Nilianza kufunza hapo 2001 mpaka hadi 2012 ndio nimeweza kutoka mahali pale nikienda ushago. Na wakati niliporudi ndiposa nikajiunga na shule iko hapa Madiakwa ambayo inaitwa Mariam Star. Sasa kwa wakati huu ninafunza mahali hapo. Sasa nikiwa ndani ya kanisa, bado niliona kama nikiwa hapa ndani ya kanisa, mimi kazi yenye nafanya ni ya watoto wadogo. Ninapenda watoto wadogo sana. Ninachezea tu ndani ya watoto wadogo kabisa.
Unachezea ndani ya watoto.
Hiyo ndio kipawa yangu kabisa. Sijawahi fanya kazi ingine. Hadi nilipokuwa ushago kama nimelala, nilikuwa naota nimefunza na walimu wengine watoto. Asubuhi ikifika nikiamka, naona sina watoto.
So kumaanisha hapa kanisani huduma yako ni kufunza hawa watoto wa Sunday.
Ni watoto sasa niko kwa watoto wa Sunday school hapa kanisani.
Na unafurahia huduma yako.
Sana. Napenda watoto mpaka hadi nikiwa hapa nakaa tu na watoto nasikia tu nikiwa tu sawa.
Okay. Hiyo ni mzuri. Najua kuna wengine ambao wanaweza ombea wakasema hapana, kwa sababu nishaombewa, wacha mimi nikate, mimi niende zangu, nilikuwa nataka tu nipone alafu niende. Lakini kama ulichukua hatua kama hiyo, ni mzuri kufanyia Mungu kazi kwa sababu hujui mahali ambapo alikutoa, na pengine unakoelekea pia huwezi ukajua, unaweza apata pengine tena tatizo lingine huko mbele ukaseme, hey, wacha nirudi nilikotoka. So upate tena neema imebadilika, unaona imeisha.
Imeisha.
Basi mpenzi mtazamaji, amekuwa Dada Lydiah ambaye ametusimulia yale yaliyokuwa yanamsibu wakati ambapo alikuwa mgonjwa, lakini alizunguka kwa madaktari hadi akaenda kwa waganga. Nasikia wakatafuta mitishamba, lakini haikuwezekana. Lakini alipofika katika madhabahu ya Edeni akakutana na mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri, basi tatizo lake ama magonjwa yake yote yalifika kikomo. Basi nawe kama uko pale nyumbani na uko na tatizo ambalo unaona ya kwamba limeshindwa na daktari, limeshindwa na pengine wale watu wa mtaa wa miti za shamba, basi tafuta mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri na ataweza kukusaidia. Pengine dada Lydiah, una lipi la mwisho kuambia mtazamaji?
Nitaambia ya kwamba mahali popote ulipo, Eden iko sawa. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye amejazwa, ambaye ana nguvu zote, ambaye anatumika kwa njia iliyo sawa. Kulingana na ushuhuda wangu, mahali ambapo alinitoa mbali. Na hadi wa leo nikiwa karibu na yeye, ninajua ya kwamba niko mahali ambapo ni mahali pako sawa. Yeye ni nabii wetu, amejitia nguvu, anatumia mbinu zote. Ukiingia ndani ya hii kanisa, uingie bila wasiwasi. Utaingia ukijua kwamba uko mahali ambapo ni mahali pazuri. Utakuwa huru pamoja na jamii yenu yote. Hakuna yeye ananga wivu, hana mwisho, hana mpaka, habagui, anasaidia kila mtu. Kwa hivyo nakaribisha mahali hapa, ujisikie ukuwa huru, utakuwa sawasawa, utaona tu utukufu wa Mungu kila mahali ambapo utakuwa huko. Na ni hayo tu, mkaweza kubarikiwa.
Basi dada Lydiah, asante sana kwa kuitikia mwito wetu wa kukuja ndani ya studio ili uweze ukatueleze yale ambayo ulipitia wakati ambapo ulijiunga na kanisa la Edeni na muda wako ambao umekaa hapa na kile ambacho kimekufanya kukaa hapa. Na tunajua imani ni kuwa na uhakika ya kwamba kitu fulani kitafanyika ukiwa na hiyo imani. Na bila shaka tumejua kwamba kukaa kwako hapa hivi kumekusaidia na umezaa tunda ambalo ni la uhai ambapo ungekuwa ushatokomea kitambo.
Kabisa.
So asante sana, Mungu akubariki. Tukutane wakati ambapo Mungu atatujalia, au sio?
Amen.
Karibu tena.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, basi ndani ya studio tumekuwa na mwalimu, pia ni mwalimu, sikia, ni mwalimu ambaye anafunza watoto wa chekechea pale Muslim. Na sasa pia pengine kama uko na mtoto nyumbani anaweza pia kufunza, anaweza kufunzia pale nyumbani, ama sio? Unaweza mfunzia pale nyumbani. So asanteni kututazama. Basi nimekuwa ndani ya studio Philip Juma, tukutane wakati mwingine kama huu na masaa kama haya. Asanteni, muwe na usiku mwema. Mtumishi wa Mungu Nabii Kennedy Asheri wa kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry anakualika kwa ibada ya uponyaji na ukombozi itakayofanyika Kawangware Gatina katika kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry kuanzia saa 2 za asubuhi. Wagonjwa na watu wenye mahitaji mbalimbali wataombewa. Njoo kwa imani na Mungu atatenda. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kwa nambari ya simu 0725 78 39 02. Karibu.